Bila shaka ni katika sehemu yetu ambapo huwa tunaangazia sanaa na wasanii ili kuweza kusahau kufahamu masuala mbalimbali yanayofungamana na wasanii. Leo hii iko na sijui linapigwaje, sijui kama nimelishika katika njia sahihi ama isiyo sahihi. Pia tutajifunza zaidi kuhusiana na gitaa. Nimeambiwa kuna E katika gita. Je, wewe unajua kuna E kwenye gita? Zinaitwa chords katika gita. Yaani ukiliangalia gitaa hili lina kama nyuzi 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kila nyuzi inatoa sauti yake kwa kivyake. Kwa hivyo tutakuwa tunajifunza sanaa hii ya gitaa pia na vipi gitaa hili linatumika katika mazingira. Najua inakushangaza, gitaa na mazingira wapi na wapi? Je, anatumia labda hili gitaa limetengezwa na mianzi ama gitaa hili hizi nyuzi zake ametoa hizi nyuzi ambazo zilikuwa ni kutoka kwa waya zile za elektroniki ndo zikawekwa hapa. Ni baadhi ya maswala ambayo wengi wanajiuliza, lakini ni gitaa ambalo linatumika katika sanaa ya kuweza kuhamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ninaye studioni Truphena Muthoni na vile vile ninaye Denzel Juma. Sijui kwa nini najisikia nimwite Jared, lakini anaitwa Denzel Juma, ni mchoraji. Truphena ni mwanamazingira. Karibuni sana studioni na shukrani kwa kuniazima gitaa.
Asante. Asante.
Tutabidi tuende kwenye mafunzo ya gitaa baadaye. Naam. Karibu sana studioni tukizungumzia masuala ya sanaa na mazingira. Kwanza nikimtambulisha Truphena Muthoni, ni mmoja ambaye anashikililia ile rekodi ya Guinness Records kwa sababu aliupiga pambaja, aliukumbatia mti kwa saa 24 na dakika 21. Sijapunguza hata moja.
Saa 48 hours.
Saa 48 na dakika ngapi?
Eh. Hivyo tu.
48 hours.
Eh.
Na rekodi ilivunjwa baada ya saa 1 na dakika 21.
Hapana.
Mwenye alikuwa anashikilia rekodi alikuwa na ngapi?
Okay, mwenye alikuwa anashikilia alikuwa 24 hours 21 minutes. Mimi nilikunja mara mbili.
Uliikunja mara mbili.
Eh.
Kipi kilikupa motisha ya kwamba mwaka jana unataka kuukumbatia mti kwa saa 48? Nini kilikuwa kinakufanya uwe na hiyo hamasa ya kuukumbatia mti?
Nilikuwa naona kuna uchafuzi wa mazingira dunia mzima na pia kuna watu ambao uchafuzi wa mazingira inafanya kuwe na shida za akili. Kuna shida za akili ambazo zinatokana kwa uchafuzi wa mazingira kama vile floods, droughts. That moment kulikuwa na wildfires kila mahali, hata huku Kenya, Isiolo, hata California, ilikuwa kitu global. And wakati kuna hizo uchafu, hizo shida, wenye ni victims wanakuwa na post traumatic stress disorder. Kwa hivyo nilikuwa nasikia lazima niweke hii message kwa the whole world na ndio pia ikuwe na attention, watu wote watake kuelewa na pia kuinteract na watu wote wenye hawaelewi mambo ya mazingira.
Ndio.
Yeah.
Nawe ndugu yangu Juma, karibu sana studioni. Ni mara ya kwanza tunakutana kwenye sehemu hizi. Kipi kinakuvutia kwenye masuala ya mazingira kabla ya kuingia kwenye wewe unachokifanya?
Kitu ambacho kinanivutia kwanza ni kuona kuwa sisi kama youth tunaonyesha kuwa tuko na mstari wa mbele wa kuweza kuprotect mazingira ambayo tunaishi pia na pia kuhamasisha jamii zetu katika masuala ambayo mazingira. Yeah.
Ni nini kinakufanya ukiona unahisi kwamba tunafanya vibaya, tunakata miti, tunatupa nini? Ni nini kinakukera, kinakusinya, kinakufanya unahisi kwamba ungekuwa na kiboko ungewacharaza wengi sana?
Naweza sema kuwa mazingira si kitu ambacho kiko nyuma, kiko ndani na sisi. Kwa kuwa unapata watu hawahamasishi mazingira, wanachafua mazingira. Kwa mfano, natoka area ambayo industries zinachafua mto, na hizo mto ambazo wanajamii walikuwa wanatumia kuteka maji na maji hizo kutumia, but wakati kama huu hawafanyi jambo kama hilo. Ndio kitu ambacho kinanifanya niweze kupigania mazingira ambayo tunaishi ndani.
Area gani?
Natoka upande wa viwandani, iko karibu na Lunga Lunga huko.
Lunga Lunga.
Yeah.
Hali hii wewe ukikua ilikuwa vipi? Maanake umezungumzia kwamba ulikuwa mnachota maji na sasa hivi maji hayo hamwezi kuyatumia vipi? Ulipokuwa unakuwa ukilelewa katika eneo hilo la viwandani, hali ilikuwaje?
Nasema kuwa historia ni kitu ambacho tunakirithi. Kwa kuwa ndio sikupata maji hayo yakiwa safi, but Ambapo ukiwa unasikia watu waliokuwa zamani pale wakielezea ambapo walikuwa wanatumia maji yale, ndio ambacho kinanifanya niwe katika space kama hizi kuelezea jambo kama hilo, kwa sababu unapata kukiwa na floods kwa mfano, unapata area hizo zinaweza kuleta magonjwa sana sana kwa watoto. Yeah.
Naam. Bila shaka Muthoni, umekuwa katika hii space, mnaita space wenyewe, katika hii swala la mazingira kwa muda sasa hivi. Ulianza mchanga sana.
Kweli.
Ni kipi kimekufanya umesalia na wito wa kupigania mazingira ukijumuisha na sanaa? Maanake baadaye utatuonesha sanaa yako ya uchezaji gitaa kwa kutumia sanaa hiyo. Kipi kimekuweka kwenye mambo haya ya mazingira?
Mambo ya mazingira ni kitu ambacho kinajirudia tu. Kwa hivyo hata kama nilianza nikiwa 5 years bado iko mpaka wakati wa sasa, na hata mambo ikiendelea kuwa mazuri, kwa sababu naamini mambo inaweza kuwa mzuri. Naamini climate change inaweza kuwa, I mean, change inaweza kuwa mzuri. Si kila wakati tunakuwa tukisema kuna uchafuzi, lakini lazima tukae tukikumbusha vizazi na vingine. Kwa hivyo hata kama tulisema last year, tutasema tena this year, ndio hata kukiwa kuzuri wengine wajue kuna wakati kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya. Sasa nafanya na art kwa sababu naamini art ina speak directly to the heart. Kwa sababu hata kama mazingira ni it's our responsibility sisi wote. Mimi naamini kwamba kuna watu wengi sana, wengi sana ambao hawayuko kwa hii space, lakini bado ni responsibility yao na bado ni kwa sababu tu hawaelewi, ama tuna vitu mingi tunafanya sisi, tunaweza kuwa hapa, kuna wengine wako pale, lakini ili tuweze kujumuisha kila mtu akuwe part of it, naamini art ndio direction.
Unaona watu hawaelewi nini?
Mtu anaweza kosa kuelewa directly hii mazingira. Hata nikipata uchafu hapa inani affect mimi aje? Mimi nitapita, labda siishi Pipeline, siishi wapi, mimi naishi hapa, mbona inanihusu aje? Hawaelewi inawahusu aje. Tunataka kuonyesha inawahusu aje. Na wanashindwa nitafanya nini? Mimi sijui kuimba, sijui kufanya nini. Nataka sasa labda sijui science, sijui policies, kuna music.
Umezungumzia sayansi, mziki na mazingira. Mazingira ni sayansi. Vipi unaivunja kwamba ukizungumza na yule mkazi wa kule kwenu Maragwa ama kule kwenu viwandani aweze kuelewa hii sayansi kwamba kwa lugha yake ya Sheng, lugha yake ya Gikuyu na lugha yake ya Kigiriama ama Kiswahili?
Ndio.
Okay, sasa tutasema okay, kuna hiyo policy languages, ndio sisi tunakuwa kama bridge between the common public na the policy makers. Ili sisi wote tukue pale pamoja, ni kuunganisha kila mtu. Kwa hivyo music, watu wanaelewa, watu wanaelewa music. Hiyo ni ya kizungu, wanaimba hata za huko nje. Kwa hivyo wana understand na wana enjoy. Pia ikuwe fun, wasikae ni kama iko so serious.
Juma, nao unafanyaje? Manake hii science ni ngumu sana kuielezea. Saizi ukianza kuambia nyanya kule Bungoma ama Kakamega, adaptation, mitigation, sijui unaanzaje kumweleza mpaka aelewe kwamba kunahitajika kuwa na udhibiti na kuhimili hayo masuala yote?
Kuongezea vile Muthoni alikuwa amesema kuwa these policies ama data tunajaribu kuivunja kabisa ili mwananchi wa kawaida anaweza elewa kwa kuangalia visual art. Kwa mfano murals kwa ukuta mtaani, unapata ni mahali ambapo watoto, wamama, wanakijiji wanaangalia na kuelewa ni nini ambacho kinafanyika wakati kama huu. Yeah. Hiyo ndio wakati ambapo tunasema art bridges the barrier languages, inaleta sisi wote pamoja kuelewa jambo ambalo mchoraji ama mwimbaji ama tunasema kama mtu ambaye anatumia usanii kueleza jambo ambalo tunaongelea sasa hivi.
Umekuwa na ugumu gani katika uchoraji wako wa picha hizi za ama michoro hii ya mazingira na mabadiliko mbalimbali?
Aka vile umesema kuwa kitu kama adaptation, mitigation ni kitu ambacho kama msanii nafaa una make sure mtu ambaye akiona picha yako anafaa ana interpret, but si kila mtu ana interpret kulingana na venye pia wewe umekusudia kuweka pale. Lakini ni vizuri kama wewe msanii kujiamini na ku make sure that the community wanapata education through your visuals. Yes.
Naam. Nirudi kwako katika masuala yako ya kukumbatia miti. Ulikaa kwa saa 48. Turudishe katika siku hiyo yako ya kukumbatia ule mti pale katika bustani ya Michuki.
Kipi kilikuwa kinazunguka kwenye kichwa chako? Utafaulu?
Sikufikiria kama nitafaulu, nilikuwa najua nitafaulu.
Kwa nini?
Ni kitu nilikuwa tunangoja siku. Nilikuwa nimejitayarisha, ni kitu ambacho nilikuwa tu najua lazima nifanye. Alafu health wise, kwa sababu Guinness World Records wanakupea 5 minutes breaks after every hour, but mi sikuichukua, nilienda tu non-stop. Kwa hivyo kuna hizo deprivation ya sleep yenye kuna health, shida za health zinaweza kutokea. Lakini sasa kulikuwa na watu wanakuja wakiongea, kuja kuniongelesha wanahabari, kila mtu. Hao ni watu wazuri sana, kwa sababu ukiwa unaongea huwezi kaa ukiwa umenyamaza peke yako. Utapoteza, utakuwa na shida.
Ni nini kilikusukuma zaidi kando na afya ya akili? Maanake umezungumzia kulikuwa na wasiwasi kwamba unapokumbatia ule mti kwa saa zaidi unahitaji kwenda msalani, kufanya haja ndogo na kubwa, kutabawali, yote hayo ukifahamu kwamba hapa nafaa kusimama kwa saa 48 ili nivunje rekodi ya dunia na niwekwe katika vitabu vya kumbukumbu vya Guinness. Naam, so ulikuwa unahisi nini? Ulijitayarisha vipi haswa kwa wakati huo?
Kujitayarisha, nilikuwa nafanya fasting. Nilikuwa nafanya fasting. Kwa hivyo nilipunguza kukula kwa muda mrefu, 5 months. Alafu nilikuwa natembea, kama nilikuwa natembea 42 kilometers. Alafu pia nilikuwa nimejaribu kukumbatia mti tena for 12 hours. Kusikia tu. Nilifanya mazoezi na ya akili sana sana. Ya kukuwa ready mentally, kwa sababu hiyo ni more of mental exercise than hata physical.
How do you prepare your mind mentally? Unaiprepare vipi akili yako kwamba hii akili nataka unaitayarishaje akili yako kwa tukio hilo?
Unaitayarisha tu. Unakubali kwa akili yako hii kitu itafanyika. Alafu kama unapenda hiyo already ni umeprepare mentally. Kama ni kitu yenye iko na imekudrive from within. Si kitu kama stunt yenye unafanya tu ndio watu waone nini nini. Kama uko na kitu inakudrive hiyo already unaweza kuprepare mentally kwa sababu you have a purpose.
Mi nataka kujua hii drive, msukumo ni upi? Ni mzazi? Kuna jambo lilitokea mahali fulani likakufanya ukasema kuanzia leo mimi nitapigania mabadiliko tabia nchi, mabadiliko ya hewa kupitia kukumbatia kila mtu aweze kujua.
Alright. Kwa hivyo kando na mental health, nasema venye nilianza safari yangu ni tofauti tu kabisa. Sikuwa ni inspiration, hakuna mtu aliniambia, hakuna mtu nilikuwa najua nafanya before. Ndio maana yangu naita divine dispensation. Ni kitu ni calling tu. Niliekewa nikiwa mtoto mdogo sana, na niki grow up pia kuna msanii anaitwa Michael Jackson. Kuna wimbo yake nilisikia inaitwa Earth Song na ndio ilini drive. Ndio sasa nikaona vizuri picha, unaona sasa kama art venye inaweza influence mtu. Sasa hiyo wimbo wa Michael Jackson ilini influence, nikakuwa mtu wa kukasirika kidogo, nikakasirika, nikasema lazima nifanye kitu na lazima pia mimi nikuwe mmoja wa kutetea mazingira.
Mzazi alichukuliaje?
Kwa sababu hawana shida sana. Hakuelewa kawaida.
Hapo kwa kutoelewa mulikaaje mpaka akaelewa? Hakuwa na shida sana, hakuelewa. Ilikuwaje mpaka sasa, labda sasa hivi ama saizi anakuelewa mzazi?
Anaelewa.
Kuna kitu tunatuficha. Usijali, hawezi kufungia milango. Imekuwaje mpaka mkafika mahali hata kama labda hakuelewi vizuri lakini anakuelewa kidogo?
Kwa sababu ameona sasa mambo tu venye iko. Anaona vizuri, ni kama unaelewa mahali unaelekea, unaelewa ambacho unafanya. Sasa inabidi tu anakubali.
Naam.
Pia juu ya miaka.
Juma, kwako ilikuwaje kujiingiza kwenye sanaa hii ya uchoraji? Na tutazungumzia mchoro baada ya mchoro katika muda usiokuwa mrefu. Ulianzaje uchoraji? Ni kipaji? Ulifunzwa na wito wako? Manake wengi utaona ukitaka kunichora mimi, kujichora wenyewe, kumchora Muthoni na kuchora marais na simba. Kila mmoja anataka kuchora simba, manake ndo anadhani watalii wanataka kununua simba, lakini wewe umeondokea na unachora vitu tofauti zaidi.
Mi yangu itakuwa tofauti kwa kuwa nimezaliwa kwa familia ambao wengi wao ni wachoraji. So nimeona kama vile my grandfather amekuwa akichora Moi, hiyo wakati wa Moi, akijaribu kusukuma picha yake.
Yeah.
So wakati ambapo nilimaliza kidato cha nne, niliweza Kuungana na vijana wa mtaani kwetu ambao tuliweza kupatana kama wachoraji na tukasema kuwa tutaka kutumia uchoraji only for beautification but also to advocate kwa environment. Ndio. Yeah.
Naam. Advocacy imekufikisha wapi? Maanake hapo ndipo kwenye swali. Wengi wanasema wanaharakati hauna pesa, ni kelele tu.
Nasema kulingana na uchoraji wangu, advocacy imeweza kunitembeza kuona,
Kuiona dunia.
kuiona dunia pia kwa kulingana na vile nimesema, sio kutumia only kazi zangu za uchoraji only for entertainment, but imeweza kunifungulia pia milango ya kuelewa wanaharakati wengine, kupartner na another organization ambao wanafanya mazingira. Yeah.
Tuzungumzie mchoro wako wa kwanza ambao unaona una chui, una kasuku na una kima ama yonda, na huyu mnyama mwingine sijui ni nani. Huyu naye ni nini?
Anaitwa Ota.
Ota.
Yeah.
Aha. Na katikati ya msitu kunapita barabara ambayo barabara hiyo pia haijakamilika.
Ndio.
Mbele naona pia kuna jangwa ama kuna, naona mbele yake kuna kama ukame, barabara imepasuka, kuna ukame mbele yake. Tueleze mchoro wako Denzel.
Mchoro huu nimeupatia title kama The Road to COP, ambao tunaenda COP 30. Na ukiweza kuona wanyama wale, wale ni wanyama ambao wako really to extinct, ambao wanaweza enda kupotea kulingana na vile tunaendelea kukata mti, kuchafua mazingira. Hao ni wale wanyama ambao kwa kuwa tusipochunga mazingira yetu, hao ni wanyama ambao wataweza kupotea, hataona tena, extinction inaenda ku happen. For example, the jaguar. The jaguar ni mnyama ambao anaishi sana Amazon, ambao ni one of the most, ndatumia jina gani hapa?
Lungs za dunia, maanake Amazon ni msitu ambao unatumika kama mapafu ya dunia.
Ndio.
Ndio.
Na kulingana na vile barabara ambao inafanyika huko na pia ukataji wa mti unachangia kuwezekana kupotea kwa wanyama kama hawa. Ndio.
Ndio. Na kasuku na yonda.
Wote pia, wote ambao nimeweka hapa ni kuashiria hiyo.
So hiyo ni ya kutupa hamasa ya kufanya nini?
Hii ni ya kuonesha pia, ni ya kuonesha kuwa wale ambao policy makers ambao wanaenda katika hizi platforms ama events waweze kuweka mikakati ambayo inasaidia ku safeguard mazingira yetu. Ndio. Yeah.
Kwa nini COP na sio Karura ama sio Ngonga ambako juzi tumeona kuna katwa kujengwa hoteli? Tumesikia wengine wanataka kuchukua ardhi pale Karura wajenge pia mahoteli. Mbona hukuchukua mfano huo?
Naweza sema art ni reflection. Kulingana vile Amazon pia ni msitu, nasema rainforest. Yeah, ni rainforest. Na pia ni the same tu na Karura Forest.
Ndio.
Napoongelea COP ni kuonesha kuwa kitu ambacho kinafanyika saa hii ni kitu ambacho kinafanyika dunia mzima. Na pale ambapo tunaangalia saa hii ni kulingana na COP 30 ambayo tunaenda kuwa. So ni kitu ambacho na relate the artwork to the COP. But ni kuonesha tu mazingira kama haya ambayo ni the Amazon, Karura Forest, Aberdare ni misitu ambazo nafaa tulinde kwa sababu pia zinatupa maji ambayo tunatumia.
Naam. Bila shaka ungezungumziaje msitu kama huo? Maanake tumeona shughuli hizi zikifanyika hata Aberdares, maeneo ya Nyeri pia tumeona kwamba katika misitu ambayo inazunguka mlima Kenya kumeanza kukatwa na kutengenezwa barabara kama ile ambayo imechorwa kwenye mchoro wa Denzel. Hii inamaanisha nini kwa wewe mtunzaji wa mazingira na mhifadhi wa miti?
Okay, ukiwasikiza ambao wanafanya hii maneno, utasikia wakitetea hizo projects zao, watasema labda kuna hii inahitajika, ingine inahitajika, lakini Kenya naweza nasikia vibaya na kila mtu anasikia vibaya kwa sababu hiyo ni injustice kwa watu, local communities na pia kwa wanyama ambayo wanategemea huko kama makazi yao na kwa kila mtu hiyo ni injustice. Kwa hivyo naweza tu nikasema ni vibaya na
Lakini tunahitaji barabara bwana.
tunahitaji barabara, lakini tunaangalia feasibility test. Kwa hivyo if the feasibility ni about money, cars, hiyo ama concrete, hiyo is not a real test. A real test inafaa kuuliza, it should ask if the nature will survive it, ama inauliza kama local communities bado watakuwa na access to safe, clean air, safe water, na pia inafaa kuuliza Kama the future generations will inherit more than just potholes and dust. Lazima tuone feasibility. Ndio lazima bado development iendelee, lazima pia, lakini tukue wa kweli. Tukue tukiongea ukweli tukifanya hii kazi.
Kwenye barabara yako imeanza nyuma huko alikotoka lile gari, maanake naona mataa yanaonyesha kuelekea mwisho wa mchoro. Huko nyuma ilikotoka imeacha kiangazi. Kwenye iko sasa hivi barabara ni safi. Ulikuwa na dhamira gani ukionyesha kiangazi ambacho imeacha huko nyuma? Ni uchafuzi wa kaboni ama?
Kwa kuwa ni ukweli ambao umesema uchafuzi wa kaboni pia, wakati ambapo unatengeneza barabara unafungua zile loopholes ambazo watu wanaweza kufanya the illegal logging, ndio ambayo inafanya unaona kuwa kuna kiangazi. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuelezea pia. Yeah.
Mchoro kama huu unakuchukua siku ngapi?
Mchoro kama ulinichukua kwa kuwa ni kuleta dhana ama the story behind it, inanichukua kama wiki moja kumaliza.
Na mawazo kama haya, kwa nini Amazonia? Manake hii ni Amazonia nikiangalia vizuri, na ukiwa kweli na dhamira ya COP30 ambayo inafanyika Belem ambako ni Amazonia, karibu na msitu ambao sasa hivi pia unapitia hali ngumu kama vile vile msitu wa Kongo.
Ndio.
Mawazo haya yanakukujia wakati gani? Wakati umetulia peke yako ama unapoenda kusikiza nyimbo za Muthoni? Na si za Muthoni, si za Muthoni the drama queen.
Yeah. Ninasema pia vile nimesema kutokea katika hizi events na spaces na kuelewa dhana ambazo wanaongelea ndio ambayo inanipa inspiration to bring kuleta hizi michoro katika jamii ili jamii ielewe, kwa sababu si jamii yote ambao wana attend these events. Na pia kazi ya mchoraji ni kubridge hiyo, natumia nini, hiyo space ambayo kutoka kwa event hadi kwa community, nini katikati ambayo inasaidia, na naona kuwa uchoraji ni kitu ambacho kinasaidia jamii kuelewa dhana hizi.
Naam, bila shaka.
Ndio.
Muthoni, nije kwako, maanake nimesema si Muthoni the drama queen, maanake najua wewe pia bado unafanya sanaa ya uimbaji, umekuwa ukifanya hii uhamasishaji mwingine, lakini mama akiangalia hizi nywele hahisi kama mtoto wangu kama kawafyetu, maanake pole kwa kutumia neno hilo, maanake anaweza sema ni kama kidogo leo haziko sawa. Hujaipatana na mtu akakwambia uko sawa kweli?
Okay. Pia zikai vibaya sana. Kwa hivyo well, of course watu wanakuwa wakiangalia angalia na wakitaka kujua, mtu anaweza ona kama anashangaa, lakini wakiuliza wanataka hata kuna wenye ambayo bado wanafanya hii nywele sasa. Juu aliniona na utawaona tu ni wengi wako tu. Kwa hivyo ina maana yake hii nywele pia ni part of activism na bado ni art. Alafu kuna kitu moja ambayo imeachwa nje kwa art. Watu wanacheza muziki, watu wanachora, watu wanafanya nini, lakini kuna colors. Pia watu wenye wako in depth kama mimi unaweza express yourself through colors na ni bado ni art. Kwa hivyo yeah, kwa hizi ni colors ziko na meaning. Each color iko na meaning yake, ni climate justice colors.
Okay, bila shaka nipate pumziko fupi.
Yeah.
Nataka nikirudi aniambie kijani, nyekundu na samawati ambazo ni rangi yeye ako nazo zina maana gani? Na hili gita pia ni lake ufahamu. Kwa hivyo ana vitu kama vitano hivi vya kutueleza. Tueleze rangi na tupigie mziki tusikie nyimbo yake na ala hii ya mziki itakuwa inaendaje. Usiende mbali, wacha sisi atupe burudani kidogo, tukirudi tutakuja kusikia nayo ile burudani analotaka kutuandalia hapa katika studio zetu. Usiende mbali mtazamaji.
Crying, some are gone, some are here. Going through hell, left with nothing. Oh, what pain, how it hurts. No tacting is preparing for us. No tacting is preparing for us. We need action now. We need action now. No tacting is preparing for us. No tacting is preparing for us. We need action now. We need action now. Justice, climate justice. Now, now, climate justice. Justice, climate justice. Now, now, climate justice. Haki ya mazingira. Haki ya mazingira. Haki ya mazingira. Haki ya mazingira.
Na bila shaka haki ya mazingira ndiyo wimbo wake ambao Truphena Muthoni, mwanamazingira, akitumia sanaa mbalimbali amekuambia hata rangi zinaweza kuelezea ujumbe ambao ni wa kuhamasisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ametumia gita lake kutueleza wimbo huu, lakini nataka kuufahamu kwa nini haki ya mazingira. Mazingira yana haki kweli? Sinadhani haki ni za binadamu.
Mazingira pia yana haki. Mazingira ni sisi, mazingira ni wanyama, mazingira ni miti. Ya, kwa hivyo hata wanyama wako na haki ya kuishi kwa misitu. Kwa hivyo tuache kukata nini?
Miti.
Tuache kukata miti. Mazingira ni sisi. Sisi wote tuna comprise of mazingira. Yaani kila kiumbe ambacho kina uhai.
Haki ya aina gani hasa ambayo inahitajika? Haki ya mimi na wewe kutokata miti peke yake, ama pia kubadilisha sera za utunzaji wa miti?
Yeah. Hiyo sasa kubadilisha sera na pia ambao wanabadilisha sera wa implement na wa observe. Isikuwe ni wao tu wenye wanatengeneza sera wanakuja kuziharibu wenyewe.
Kwa hivyo unamaanisha tuna sera lakini hatuzifuati?
Tunazo ambazo tuzifuati, kunazo ambazo tunafaa kuimprove na kuna zingine pia ambazo pia ambao wanatengeneza wache kuvunja. Kweli.
Juma, kwenye wimbo wake umemsikia amezungumzia haki ya mazingira. Hata wewe kwenye jumbe zako ni kile kile ambacho kinajitokeza, haki ya kuulinda msitu, kwa sababu wapo utapotea, basi kuna wanyama, wajukuu wako ama watoto wako watasikia tu ama wataona picha yako ndo wataona, lakini kwa jicho lao hawatawahi waona. Kipi kibadilishwe, hususan kupatikana kwa haki ya mazingira na haki ya hali ya hewa?
Anaweza sema tuweze kuweka mikakati ambazo zina favor na pia kuweza kuungana na wanajamii ambao wanafanya hizi implementation kwa ground. Ni kitu ambacho wale ambao the policy makers ambao wanaandika hizi policies wanafaa kuwa waweze kuungana na zile communities ambazo ziko tayari on the front line kwa kuchunga mazingira. Ndio.
Naam. Unadhani jamii zimetengwa kwa kiwango gani? Jamii zinaelewa kwa kiwango gani kwamba hii sio kiangazi cha kawaida, hii ni climate change?
Anasema kuwa ujumbe haufikii jamii kweli. Ujumbe anasema kuwa hizi the big global events hazileti anasema the voices of the communities kwa decision making. Hii ndio kitu ambacho kinafanya jamii kuwa zinatengwa badala ya kuwa zinajumuishwa katika ukuzaji wa mazingira.
Wimbo wako kama huu kuucheza hapa kwetu Radio Maisha itabidi iwe kazi ngumu sana. Hata kuicheza kwenye Amplify ili ya saa 9 hadi saa 11 ni kazi ngumu sana, kwa sababu hauwezi chezwa hata pia kwenye klabu, hauwezi chezwa hata wewe mwenyewe ukiniambia mimi nikaucheze kwangu pia ni kazi ngumu. Vipi ujumbe huu kupitia mziki utawafikia wengi zaidi na wausikize na upigwe kila mahali, uchezwe kila mahali?
Acha niseme most of the time nimekuwa nikiimba tu hivyo live.
Hata kwa streets watu wanasikiza na wana appreciate. Kwa streets hapa Mama Ngina streets na pia kwa club. Umesema watu wanakubali kwa club pia.
Umeenda club? Umeenda club ukacheza mziki wa climate?
Yeah.
Wanadansa ama wanakaa wanatulia wanataka kulia?
Wanatulia tu lakini siku moja watadance.
Nimeona London watu wakicheza mziki kama huu wa ujumbe, wengi wanajitokeza, lakini kwetu unaona kama hatujaukumbatia vizuri. Unaona watu watakao kuzunguka ni watu 10, wengine wanaweza kusema ah, yule msichana chizi.
Swali ni nini?
Vipi watu watatukumbatia kwamba tunapocheza mziki huu pia waje tusikize, kama vile unapocheza kwenye barabara kama Mama Ngina amesema?
Tunaweza sema ni traditions hakuna huku, maybe kama hapa Afrika tujazoea hii maneno, kwa hivyo tuna hiyo tradition ya kusikiza nyimbo kama hizi, si nyimbo ambazo hata kuna wengine hawajui kuna nyimbo za climate ama kuna venye unaweza imba kuhusu mazingira. Kwa hivyo tunaweza sema ni partnerships itasaidia. Kama ni nyinyi sasa mcheze hapo Radio Maisha wasikie hivyo hivyo. Sasa ni partnership tu ya kila mwenye ako involved. Kama ni kwa events ama kama kuna hizo events hata za UN, FCCC wanaweza kuja wape artist a seat at the table. Yeah.
Naam. Vipi jamii unadhani unaotoka? Kwanza umetokea wapi?
Mimi nimetoka hapa Nairobi.
Wapi?
Komarock.
Komarock.
Yeah.
Jamii ya Komarock unadhani itapokea ujumbe huu na isikize, ama kule Ocha wakusikize na wakuelewe? Sasa hivi kama nikichukulia mfano ya jina tu, kama umetoka maeneo ya Kiambu, sasa hivi kahawa haizalishi tena vile ilivyokuwa inazalisha, majani chai, kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Unadhani Shosh ataambiwaje aelewe kwamba Shosh, kuna mabadiliko tabia nchi, kwa hivyo anza kuishi hivi, kumbatia climate smart agriculture?
Kwa njia hata hii ya muziki, mimi naona Shush bado wanafurahia muziki hizi za kitambo na hata kwa redio wakisikia wanaimba.
Mugithi.
Mimi naimba Mugithi pia. Kwa hivyo kuna ambacho pia tumeanza kama ni hiyo Mugithi, hata kama ni wimbo wenyewe watu wanajua kabisa. Hizo za kitambo kabisa unabadilisha tu maneno. Yeah. Una adopt maneno.
Nitasikia. Ningependa kusikia nyimbo ya Mugithi. Wacha niongee na Juma alafu tuchezee nyimbo ya Mugithi. Nisikie vile nyimbo ya Mugithi inaenda. Juma, mchoro wako wa pili unaonesha hali ngumu, hali mbaya, miti, ndege, hata yule pale chini ninayemwona mimi hayuko kwenye hali nzuri sana. Naona matinga ya kichimba, naona viwanda, hela zikiwa zimetapakazwa katika kila kona. Hizi hela zimefika Afrika kweli? Maanake hii ni Afrika inalia.
Kwa kweli bado hazijafika kamili. Yeah.
Maanake hakuna hata hela moja iko Afrika, ziko mwisho mwisho tu huko.
Ndio.
Kwenye mchoro wako, tueleze mchoro wako.
Mchoro wangu huu unaonyesha zile vitu ambavyo vinachangia tabia nchi. Kwa mfano, kuna hiyo ku drill ambayo tunatoa fossil fuel katika ground ambayo tunachangia kuongezeka kwa CO2 carbon katika anga. Pia jambo lingine linazoongezea ni kupitia kwa coal mining ambayo pia ni changamoto ambayo inaongezea katika tabia nchi. Na pale chini unaweza ona kuwa kuna bado udongo ambao
Umevunjika.
umevunjika na pia kunaonyesha kuwa kuna mimea ambazo zinamea, kuonyesha kuwa bado sisi kama Waafrika bado tuko na ile uwezo wa kuja pamoja na kuweza ku protect our own environment and our own continent. Yes.
Yule msichana pale katikati amefunga macho kwa nini? Ameyafumbia macho ama hajafurahia yanayoendelea ama amefedheheshwa na yanayoendelea?
Jambo la kitu ambacho nilikuwa najaribu kuelezea ni ile kuonesha the resilience of sisi wa Afrika kwa kuonesha picha ya Mwafrika ambaye amefunga macho. Ni kuonesha tu kuwa tunapitia changamoto hizi ambazo tumezifungia macho, inafaa pia tufungue macho na kuweza kuelewa. Yeah, ndio.
Bila shaka.
Yes.
Unapozungumzia Mwafrika, Mwafrika ndiye ambaye amechangia kwa kiwango kidogo sana uharibifu wa mabadiliko tabia nchi, lakini ndiye anaathirika pakubwa akiwa na maeneo mengine ya Pasifikia ambayo pia yanaathirika kwa sababu ya mafuriko.
Ndio. Yes.
Afrika inapoelekea Amazon miezi miwili ijayo, inaenda na ujumbe upi?
Kwa mfano naweza sema kuwa wale ambao tunabeba ujumbe huu Kwa mfano viongozi wetu wanafaa kuelezea wale the global north, kuelezea kuwa changamoto ambazo tunapitia sisi wenyewe kama Afrika si changamoto ambazo sisi wenyewe tulileta. Inafaa kuwe na reparation na kusupport the communities zenye wako kwa frontline katika hizi wakati wa tabia nchi ambao wameathirika, wametoka katika eneo zao kuenda eneo zingine, wanahitaji support. Ndio.
Ndio. Muthoni, picha yake umeiona na nafahamu inazungumzia masuala mengi, inazungumzia uchafuzi wa hewa takriban 0.1, 0.6, 1.5 ya Seychelles ambazo zinatolewa nyuzi joto zile. Vile vile amemzungumzia Mwafrika ambaye amekuwa akihimili mazito. Wewe unamzungumziaje Mwafrika?
Mwafrika ni mtu resilient. Yeah.
Mkakamavu. Kwa nini ukakamavu?
Yeah.
Kwa nini awe mkakamavu na yeye si aliyechafua ardhi?
Hakuna okay, tuko mahali tuko sasa. Kwa hivyo tuna hiyo resilience, tuko na pia tunajisukuma kufanya hata adaptation, kujua vile tutaishi na hizi shida na pia kujitetea sisi na kutetea haki zetu katika globally, kama tukienda mahali kama huko COP30 ku represent Africa. Kweli.
Kwa sababu ya climate financing ni moja ya jambo ambalo limekuwa tatizo kubwa. Hili ndo limekuwa watu wanavutana, adaptation financing na climate financing. Global North haijataka kulipa hizi hela, italipaje? Kupitia mziki wako unaona utawasukumaje waelewe ni sharti walipe, na kupitia michoro ile tutawasukuma vipi walipe? Nianze nawe Juma.
Anaweza sema kwa wakati kama huu kuna kwa dijitali ambayo ukiscan picha ile inakupeleka kuweza kutuma message yako kwa wale wanaohusika katika miundo hizi ambazo tunaongelea sasa ili kuonyesha kuwa wanafaa ama ku bring that zile stories za communities ambazo hazijasikika kupitia picha hizi ambazo pia wanaweza elewa katika hizo platform ambazo wako. Ndio.
Naam. Na wewe kupitia mziki, vipi UNFCCC presidency itakusikiza? Vipi utapata sikio COP30 President designate akusikie, ukikaa naye asikie kwamba kuna huu ujumbe kutoka Kenya? Tumemsikia hata Jesse akiimba, mwanafunzi yule alikuwa wa KU, sasa hivi ni mwimbaji mkubwa wa climate change. Nimekutana naye mara kadhaa. Vipi jumbe zenu zitashikana pamoja zisonge mbele, kando na kuwa na ile sehemu ya pembeni mnakoimba kwenye zile climate, kuna climate summit zingine zinafanyika huko kando?
Wanaweza sema kwa sasa artists wa climate wamekuwa wameshikana sana, tumeshikana sana, na kando na kukuwa na direct influence kwa policies ama wapi wapi, kuna vile tunashikana na tuna create pressure, inabidi tu wanasikiza. Yeah.
Haya, nataka nigeuze lugha tuangalie sasa rangi. Amezungumzia rangi Muthoni, na unavyo Brayo atakuwa anaangalia rangi zake vizuri ili tuweze kuziona hizi rangi za Muthoni. Ako na rangi ngapi hizo?
Ni nne.
Ni rangi nne ama tatu?
Nne.
Rangi nne. Ako na rangi nne kwenye nywele zake. Nataka tueleze moja baada ya nyingine kwa ufasaha na tuweze kumwelewa. Labda hata mimi nitaambia watoto wangu wafugwe nywele za rangi huko mbeleni. Ama Karen, unasemaje? Tueleze rangi za nywele zako. Kwanza, hizi nywele zimetengenezwa na nini? Uzi?
Hizi ni uzi lakini ni scraps, ni waste. Tunaona vile zimechanika. Ni uchafu tu unaosha alafu unarudisha.
Takataka. So
Yeah.
Haya, sawa.
Haya, kwa rangi hizi ni climate justice colors. Black ina represent African power, protest and resilience. Alafu hii blue nayo ni ya wenye wanapigania maji, for water protectors and ocean defenders. Alafu hii green ni ya reforestation, regeneration and hope. Alafu hii red ni ya indigenous resistance and frontline courage. Yeah.
Sawa. Maji, shida ya maji. Kenya tuna shida kubwa ya maji. Ulikuwa pale katika eneo la Michuki katika siku za saa zako 48. Mto Nairobi unapopita pale ni moja ya mto ambao umeathirika pakubwa. Unapita hadi kwenu maeneo ya Komarock ukielekea kwenye unaelekea. Mto wa Nairobi tu ufanye nini ili uregeshe hadhi yake na kuwa kama mto kama ule tunauona Paris, kama ule tunauona London?
Ama tunaona River Nile watu wanavyoifurahia pale eneo la Cairo.
Ambavyo naweza sema ni possible, inawezekana, lakini sana sana uchafuzi wa mito ni sana sana kuhusu sisi watu, sisi wenyewe, human activities. Kwa hivyo tuendelee tuna uhamasishaji na tuweze kuwin hearts za watu waweze kuelewa hii vita ya against climate change na wakuwe part of it. Ndio kila mtu kwake, kwako wewe kama wewe unaweza kukuwa responsible na waste yako. Yeah.
Naam. Unadhani tumefanya vya kutosha kuulinda mto Nairobi tu ama mito yetu ya Kenya? Niliona juzi ilikuwa ni Journey of Water wakitoka maeneo ya Holili na Tanzania wakija mpaka Kenya kuonyesha kwamba mito inaweza kata katika mataifa yote mawili. Kwa hivyo lazima ulinde upande wa pili na wa mwisho anayetumia.
Ndio.
Tunafanyaje ili yani mikakati iliyowekwa nadhani ni ya kutosha?
Labda ni ya kutosha, lakini hazijazingatiwa. Tuseme tu hivyo kwa sababu hata ukiangalia, mi naona Kenya tu watu wanafanya ni cleanups, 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 cleanups. Lakini afadhali tuangalie mahali hiyo uchafu inatoka na tukue responsible kila mtu.
Wewe unadhani inatoka wapi?
Naona inatoka kutoka kwa nyumba za watu, ni human activities tu. Yeah, mimi, wewe, mwingine anatupa tu chupa mahali popote, anatupa nini mahali popote. Kwa hivyo sisi wote tukikubali kuwa responsible itakuwa ni rahisi.
Tuzungumzie masuala ya maji. Ulianza kwa kuzungumzia kwamba kwenu katika mtaa wa Viwandani umeiona sana mito ikichafuliwa, lakini tumeona serikali ikiweka mikakati ya kutaka kusafisha regeneration of River Nairobi.
Ndio.
Unadhani imefikia malengo yake na itafikia malengo yake ya kusafisha na kuwa moja ya mito ikiangaliwa hivi kila mmoja anasema ndio, huu ni mto Nairobi?
Naweza sema kuwa nimekuwa katika the climate works space na naona jambo ambalo naweza sema kwa serikali pia iweze kuweka sheria ambazo zinazuia hizi kampuni kuweka maji taka kwenye mto. Hiyo ndo kitu ambacho naweza sema kitu cha kwanza ambacho tunaweza anzia, kwa sababu ukiangalia katika jamii hizi unapata pia drainage zinapita kwa maji ile. Pia ni kitu ambacho sisi wenyewe kama wananchi tunafaa kuwa uangalifu sana. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Munapoelekea, tunaelekea ACS2 Addis Ababa katika wiki moja ijayo.
Ndio. Yes.
Huenda msiende ama muende, lakini kunao ambao mnawafahamu wanaenda. Viongozi wa Afrika wanapokutana Addis wiki ijayo, ujumbe wenu kutoka kwenu nyinyi vijana ni upi?
Anaweza anza. Hii ni wakati mwafaka kwa sisi Afrika kwanza kuweza kujiweka katika nasema katika the policy space, kwa sababu kuwa Afrika imetengwa sana katika hizi miundo msingi ya mambo na climate change, na pia ni wakati mzuri wa Afrika kujiweka pembeni na ku collect all the voices za from different countries, kuelewa hizi countries zinafanya nini na kuweza kupeleka katika the COP30. Yeah.
COP30 ndio.
Hii ni wakati mzuri ambao sisi wenyewe tunafaa tuweze kuwa na nguvu na pia kukua pamoja na pia kujumuisha na vijana katika hizi masuala.
Naam, Muthoni, rais wako atakuwa kule akiongoza mazungumzo, unamwambia awaambie nini marais wenzake?
Ndio.
Mi ambacho naweza sema ni kwamba sisi wote tuko na targets, climate targets. Ni kuwa tu kuwa na sauti moja, kwa sababu kwa policy making ambacho kinafanya vitu viwe ngumu ni kukosa kuwa na sauti moja. So kuwe na maelewano na kuwe na sauti moja, Afrika iende mbele kama kitu kimoja.
Ndio. Ni wiki ya upishi wa kawi safi. Clean cooking ni moja ambayo tunalenga sana kuhakikisha kwamba tunafikia. Ni moja ya energy transition, just transition ambayo ipo kwamba mabadiliko ya haki ya usawa kwa kila mtu. Waafrika wengi umezungumzia ukataji wa miti na katika moja ya rangi zako green umesema kwamba ni kuregesha na kuhifadhi misitu. Vipi unawaambia Wakenya waanze kukumbatia kawi safi na serikali ifanye nini kuwafikia kawi safi badala ya kutumia kuni na makaa?
Kuna watu ambao wamejitokeza, kuna innovations mingi sana na sikumbuki jina kweli sababu sijaitumia, lakini naona na Na support.
Bila shaka.
Yeah, kuna innovations mingi sana na ni cheap. Hata watu wakiweza kuona kama ni YouTube ama kufuatilia ambao wanafanya hizo innovations, wataelewa hata ni kitu ambayo unaweza jifanyia nyumbani. Yeah, ningekumbuka jina ningesaidia wengi.
Juma, kwa nini uliamua kumchora akiwa amekumbatia mti?
Naweza sema okay. So naweza sema kuwa ni kueleza story. Napenda kueleza, I'm a storyteller and nataka kuleta hizi story not only kwa sisi wenyewe ambao tunaelewa, pia kwa jamii zetu. Kitu ambacho kilinifurahisha naye ni ule ujasiri ambao yeye kama kijana ama the young person anafanya katika kuweza kukumbatia mti kwa masaa 28 si rahisi. Yeah. Na pia ni kitu ambacho kinaonyesha kuwa sisi kama vijana tunadhania ama tuko na dreams ambazo tunataka kutekeleza na pia kusupport our own planet. Yes. Yeah.
How young are you?
I'm 21.
Na uliachieve nini yako wakati gani? Ukitueleza hivyo, ukituchezea Mugithi, tukienda kwenye pumziko fupi, lakini pia nikisikia neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mimi nataka tu kuita kila mmoja akuwe responsible na sana sana tutunze miti. Kuna mambo mengi ambayo inaangaziwa kwa climate change, climate justice, lakini tunaongea kuhusu miti sana sana kwa sababu kuna watu kama kuna vitu viumbe kama wanyama ambao hawana sauti. Na mimi nikaamua kuwa sauti yao.
Wewe ndo unapaza sauti ya wanyama.
Na paza sauti ya wanyama. Yeah, kwa hivyo nataka pia ku encourage watu wote, youth wote, kila mtu ambacho iko kwa akili yako usiogope kufanya. Fanya kidogo ambacho unafanya, ukuje tukue pamoja, tu work pamoja ili tuweze kuendeleza our planet mbele na sauti ya youth.
Lakini umekataa kutuambia mama amesema nini kuhusu wewe kuendeleza chenye unataka. Kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kwa sawa, hapo sawa.
Kauli yangu ya mwisho ni kuwa tuko na picha ambayo tumechora Muthoni, na hii picha hii inatumika kwa campaign ama fundraising ambayo tunataka watu waweze kusupport her journey to the COP. Kuonyesha kuwa tunaweka bendera letu la Kenya katika ukumbi wa kimataifa.
Si tungeanza ECS lakini ama
So nini yangu ni kueneza kwa ujumbe kuwa tutakuwa na unveiling ambayo tutaonyesha picha yake na story ambayo atakuwa anaelezea Truphena. So tunahimiza watu waweze kutusupport katika jamii yetu.
Bila shaka.
Ndio.
Truphena, tufungie basi na ile nyimbo nahisi hiyo ndio itakuwa nzuri kabisa ya kufunga mazungumzo haya na mjadala huu. Ni kushukuru sana pia kwa kuja. Huyu amekuwa Truphena Muthoni akiwa na Denzel Juma ambaye ni mchoraji, wakizungumzia sanaa ya mazingira hasa na kutoa hamasa. Hebu tumsikilize Muthoni Truphena.
Could it be a hoax? While we live a crisis, why play? It's just cool while we sweat or just freeze. From ice age to boiling, the solid is melting. Come on, let's go green and protect the lands of the Amazon. The Amazon, the Amazon, the Amazon, the Amazon.
Imeishia hivyo?
Yeah.
Bila shaka. Haya, kufikia hapo sina la ziada, nataka nipate pumziko fupi. Nikirudi itakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimejiri. Usiende mbali, ikiwemo kurudi kule katika bunge la Seneti ambapo kikaangoni leo hii kwa siku ya tatu gavana Eric Mutai wa Kericho.
Home Uninterrupted.